Mpenzi subscriber, karibu tena kwa channel yako ya The One Man Army TV. Mpenzi subscriber, Kenya imepata deni, yani imepata deni ya shilingi ama imefaulu ama imepokea deni ya shilingi milioni 25 kutoka kwa serikali ya Israel. Kenya imepokea deni ya shilingi milioni 25 kutoka kwa serikali ya Israel ili inunue missile ama chombo ama zana ambayo kwamba ama kombora ambaye inaitwa Spider missile ya ulinzi kutoka Israel. Umenipata vile ninavyozungumza? Nirudie, manake niko kwa giza ndo naambia, kwa sababu kule joto siwezi nikakaa mahali pa stima inaleta joto. Kwa hivyo mi nasema Kenya imepata deni, yani imepatiwa hela kutoka kwa serikali ya Israel shilingi milioni 26 dola kutoka kwa serikali ya Israel ili inunue zana ama kombora ya missile aina ya Spider kutoka kwa serikali ya Israel. Yaani Israeli inawapatia pesa kama deni ili mununue tena kutoka kwao. Ikali Ruto, Ruto, Zakayo, Zakayo. Eh? Wajua mimi nashangaa dunia hii. Umeenda mmechukua mpaka deni ya kutoka Israeli ili mnunue chombo cha usalama ya nini? Yeah? Spider missile kutoka Israeli. Kumbuka Kenya ilichukua miaka kadhaa, ilichukua kichache iliyo kadhaa, ilichukua pesa kutoka kwa Israeli, na Kenya inalipa milioni 7 dola kwa Israeli kwa vifaa ambao kwamba ya kiusalama ambao kwamba Kenya ilichukua kutoka kwa Israeli. Kwa hivyo Kenya inaendelea kuchukua madeni. Zakayo, unatuonyesha maneno Zakayo. Zakayo, toza ushuru. Zakayo, Mr. Loan, Mr. Malone, Mr. Madeni, Mr. Madeni. Sasa Wakenya watakula hiyo Spider missile. Kenya yenyewe kuna shida kubwa. Huyu bwana atatuonyesha maneno. Yeah. Spider missile ni chombo ambayo kwamba inazuia mashambulizi ya ndege na madrones kutoka kwa maadui. Kwa hivyo Kenya ilishaweka mkataba na Israel katika nyanja ya usalama. Kumbuka vile vile Kenya iliweka mkataba na Marekani katika nyanja ya kiusalama kuchunga anga ya Kenya. Wadadisi wanasema, serikali ya Kenya inasema, wadadisi wa kivita wanasema Kenya inafanya hivyo kwa sababu ya tishio ya Al-Shababu, ya Al-Shababu. Sasa sijui kama Al-Shababu tangu lini wakawa na ndege ya kivita.
Jameni, Zakayo mtoza, sijui kama Al-Shabaab walikuwa tangu lini wamekuwa na ndege ya kivita ambao kwamba watatuma mabomu ili hii Spider missile idingue. Wakenya, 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 Zakayo anatuonyesha maneno kwambia bonge la butwa, bonge la butwa. Kenya imepokea deni ya shilingi milioni 20 kutoka kwa serikali ya Israel ili kununua zana makombora aina ya Spider missile kutoka kwa Wayahudi. Haya, maoni yako ni yapi hapo? Maoni yako. Nakumbuka pia kuna vifaa vya kijeshi ambao kwamba vya Kenya vilipatikana Sudan kule, kwa kikundi ambao kwamba inapigana na serikali ya Sudan. Vifaa vya kijeshi ama zana za kivita za Kenya zilipatikana huko. Yaani sisi watoza ushuru pesa zetu zinatumika tu kiholela namna hivi, na nchi kuna shida, Kenya kuna njaa. Haya, baga comment kwa section hapo, toa maoni yako, subscribe na tukutane katika video nyingine. Mimi ni The One Man Army TV, jeshi la mtu mmoja.